Unaposikia Saudi kuna vibarua, vibarua ni kama hizi. Unakuja unatoanisha viti kama hizi, unaosha zinakuwa safi. Na unaenda unaosha hizo manguo zake, unapanguza ukuta kama hii inakuwa safi. Sasa hiyo ni tenant alihama, sasa ikabidi mwenye nyumba aseme ioshwe, ambaye mwenye nyumba ni mwajiri wangu. Nimekuwa late sababu singechukua video akiwa huku, lakini hii ndio takataka yenye tenant aliwacha kwa nyumba. Ndizo hizo zote, hiyo ni uchafu yote yenye aliacha. Huku mtu akirenti nyumba anarenti ikiwa fully packed, ikiwa na everything. Kama hiyo microwave, jiko iko hapo, yani anapata mpaka vyombo, anapatanga mpaka vyombo. Waiguru na Waititu ambao ndio waajiri wangu waliniambia hizi vyombo ameacha huku zilikuwa alizipata huku, kwa hivyo lazima angeziwacha huku akihama. Hebu imagine hii ni fan yenye inakuanga kwa kitchen. Cheki venye inakaa. Before ikae hivi alikuwa ameiosha na saa hizo amekaa huku only 7 months. Only 7 months ndio hiyo. Sasa huku ni Saudi kwa Mwarabu. Ndivyo ukiulizwa, nikiulizwa ni nini nakujanga kufanya, ndio hii fridge. In fact ndio hiyo. Si unaona venye ni safi, ni safi sana tena sana. Anaiwachanisha tu hivyo, unajua hiyo sio shida yake, si bora aliishi. Sasa nime unpack vitu zote zenye zilikuwa zimebaki huku juu. Sasa lazima nipanguze huko, lakini si ni pesa, si ati ni bure. Nipanguze ndivyo tenant mwingine akikuja akuje apate nyumba ikiwa safi. Huku hii ni store ambayo nimetoanisha vitu lakini sijapanguza. Nimetoanisha everything, si unaona venye ni chafu. Sasa nipanguze na maji, nipanguze nyumba. Nimeshapanguza ukuta zote, nimeshapanguza ni safi. Choo zilikuwa zinakaa kitu ingine, hiyo ilikuwa bedroom ya watoto. Nimepanguza ukuta tu, ukuta tu ndio nimepanguza. Sasa imebaki tu ku vacuum clean sababu chini ni chafu na iko na mavitu za sigara sigara. Choo niliosha, ilikuwa inakaa uchafu. Choo niliosha. Si unaona, yani nyumba inakuanga fully packed. Mtu akikuja ni nguo tu anakujanga nazo na unahamia. Ni 2K ya huku, lakini ni 50,000, more than 50,000 za Kenya. Nimepanguza. Ndio hiyo mimi. Yani hii ndio bedroom yenye ilikuwa yao. Ni two bedroom hii, lakini si unajua hii zinakuanga kubwa. Yani nyumba ukikomboa huku inakuanga fully packed. We kitu yako yenye umenunulia unatoa unaenda nayo. Ndio hiyo, everything iko tu sawa. Choo ni venye niko tu na tu video tudogo tudogo, lakini hii choo sababu niko na video za hapo mbeleni ilikuwa inakaa black. Nimeiosha imekuwa sawa, at least ina shine. Hii kioo kama hii ungejiangalia hata hungeona ni nani anachukua video ama ni nini iko mbele yako ama ni nini iko nyuma yako. Nimepanguza lakini na kumebaki ku vacuum clean hii carpet. Ni vacuum clean ikuwe sawa, nikuje ni vacuum clean huko huku sababu kamzae wenye walikuwa wanaishi huku kalikuwa kanavuta sigara kanamwaga uchafu huku. Nyumba iko sawa. Nimepanguza maukuta at least ziko sawa.
Hii ndio kazi yenye tunakujanga kufanya kwa Mwarabu. Na hiyo sio, hiyo ni jaketi yangu. Hizi nimetoanisha kwa viti sababu viti zilikuwa chafu. Sasa nitaenda nioshe hizi sababu hii machini ya huku wameacha kama wameharibu. Niende nioshe huku chini sababu kwetu ni down, ni ground floor. Hii ni third floor. Si unaona? Ndivyo zikikauka tukuje tuzirudishe, tuzipack vizuri. Huku ni kwenye wanawake wanakujanga wanakulia. Wanawake huku na wanaume hawakaangi kwa room moja. Kwa hivyo wanawake wakikuja wanakaanga huku. Hiyo ni choo iko pale, nimeosha, ni clean. Pia huku kumebaki tu ku vacuum clean, huku ni kwa wanaume. Kumebaki tu ku vacuum clean sababu nimepanguza ukuta na kila kitu. Ukuta tu yenye imebaki ni hii tu ya wamama. Nakwambia Mwarabu ni mchafu. Mwarabu ni mchafu. Choo nimeosha, ilikuwa inakaa black. Kama inakaa hivyo, na je wakati haikuwa imeoshwa ilikuwa inakaa aje? Lakini si ni life. Si lazima tupambane na hali yetu. Mi nimeosha mahali huyu mzaa yetu ataona, huko kwingine hata yeye anaweza jioshea, asinisumbue. Nimepanguza kioo, nimepanguza. Ilikuwa inakaa kitu ingine. Hii hata haipeleki maji, sijui imeblock ama ni nini. Ukimwaga maji haiendi, inaenda tu polepole. Hata sijamalizia kabisa. Sasa kesho nikuje nioshe hii nyumba, alafu niweke viti, vitambaa, nyumba ikuwe safi. Hiyo kazi yote. Hiyo ni mlango ya kuingia ya wanaume, mlango ya wanawake iko na hapo mbele. Hii kazi yote, hii kazi yote, hii kazi yote nimefanya more than 5 hours kupanguza ukuta sababu ni ya white na kuosha hizo viti. Alafu unasikia mtu unamkopesha pesa akiwa home, alafu anakataa kukurudishia. It's not fair. Not fair. This is what we do. Ndio hiyo kitchen. Sasa nataka kupanguza hizo tunaziitanga duruj. Cabinet, sijui zinaitwa nini. Nikipanguza hizo kabati, then sababu hakuna karatasi za takataka zile za black, kesho tukuje tuziweke, tuende tuzitupe kwa takataka. Takataka iko huko, iko mbali, iko na huko nje. Iko huko ndio hiyo. Lakini inabidi uzunguke ndivyo ukazitupe. Sasa itabidi nioshe hizi vyombo, nizirudishe mahali zinafaa. Then ikuwe hivyo. Sababu mwingine akikuja, akuje aweke vitu zake za nyumba. Yaani macustomers za saa zingine, cheki venye ameacha ikikaa. Surely. Na ukimuona alikuwa anakuja kwetu huko chini kwenye nimeajiriwa, anaambia huyo madhe, madam, eti huku unaona kukiwa na uchafu. Kumbe hivi ndivyo kalikuwa kanakaa kasaitani. Cheki. Alikuwa anakuja huko kutembea kwetu, anaanza kusema, oh, huko kwenu ni kuchafu. Cheki fridge